Yeah. Afya ni bora kuliko
Pesa.
ndio hiyo. Afya ni bora kuliko pesa. So guys, kama uko hapo hivyo nje na unafikiria ati pesa ati ni muhimu kuliko afya, unajidanganya msee. Naweza kuwa msee anaendesha kivinane hapo hivyo nje,
Na kuna cancer.
kuna kansa hapo hivyo, kupimwa tu kila weekend, kila wiki, kila wiki ni kuenda tu kuhangaika mahosi, ni kutembea hosi tu kila wiki.
Mm. Kila
Akipumua tu hivi mara mbili, ICU direct.
Ana spend like 100K
Manze. So manze, welcome kwa hii podcast ya Maboys.
kila wiki. Maboys Podcast. Hello.
MABOYZ pali hapa hivi hatupakangi nini mafuta.
Kwa chupa.
Ndio hiyo sasa, hatupakangi mafuta kwa chupa. Make sure umewatch this video until the end.
There. Ah, wagwan.
Wagwa.
Lakini sahii hadi bado OC zinafaa zina maintain. Unapata mgonjwa anafika OC ni mgonjwa sana, madaktari hadi wanamlenga
Juu sahii kwanza kuna sijui consultation fee.
bana. Mm.
Ukiingia hivi msee lazima kuna kado kenye utata kuona tu daktari.
Lazima kuna kafi lazima ulipe,
Kuona tu daktari tu peke yake.
kama hadi kulipa tu paki.
Tunaweza tukasonga hii hivyo hapa hivi mafans watu cheki fit. Man, imagine kuona tu daktari kuna dozi zenye saa hii unafaa ulipe.
Bana. Na sasa hiyo tunafaa tuna check on that. Alafu bado madawa, tunaambiwa kuna madawa OC, hakuna madawa.
Saa hii mambo ni kunare msee madawa.
Unapata unaenda OC ulikuwanga na ugonjwa, huyu mwenye anakutibu ni kaa hadi hajui kazi anafanya, anakwambia ugonjwa yenye hauna.
Ai, si ndio? Hadi unaweza patiwa dawa zingine msee.
Eh. Wacha tu.
Health muhimu msee.
Mm.
Tuliongelelea story na ma CD juzi, hiyo yote ni health. Msee, ma HIV ziko huku nje, maugonjwa mbaya mbaya za maboys zenye mnaweza pata zenye mayouth. Unajua mayouth man si ni wase kupenda sherehe. Anytime unaweza ingia huko ujiingishe kubada, kubadada.
Mm, bana kubada.
Health muhimu.
Mm.
Kila Sunday, kila weekend msee ni kwenda bukla. Amekuja hapo
Mm.
amepita na kitei kimoja kingori hapo hivyo, hata ki Jameson.
Ai,
Wingi hapo na ki Jameson, lakini hata ukimwambia piga push up mbili msee hawezi, hata hajui push up ni nini msee.
hawezi piga hata jiperaha. Alafu bado watu wanafaa na chakula wanakula,
Ai, si kukula kila kitu.
si kula kila kitu.
Jo, health muhimu.
Tulembo si kila mahali unapanguza.
Jo, tule si kila kitu, si kila time ni kupangusa tu, kupangusa.
Bana, panguza tu unakula.
Angalia place Manze.
Unaweza kula kiwete na si kiwete ile ya kiwete
Afya ni asset msee. Afya ni asset, si liability.
bana.
Si liability msee.
Jo,
Afya ni asset. Gine genje sana. Like into it.
mama peleke into it.
Peleke into it manze.
Siku hizi kuna tugonjwa fani fani tunaua watu siku hizi.
Bana.
Umeturealize baridi kidogo tu hivi.
Baridi kidogo tu hivi, baridi isha kuingia.
Ah.
Vaa sweta.
Hadi
Watu vaa sweta, si unakuja hapa hivi unaanza kusema
sio baridi yenye unafikiria. Unajua kuna nyingine wanafikirianga advantage ya baridi, wanasema ati weather of two.
Vaa sweta mzee.
Hakuna weather of two, wewe vaa sweta nani.
Vaa sweta mzee, acha story mingi tu edo.
Mm. Weather of two ni ya wenye wako majuu.
Mzee, ukiwa mgonjwa ndio utajua health insurance ipatikanangi, si ati nini.
Ah, Ipatikanangi kaa ID.
Jo, kaa kwa wallet. Kwa wallet, si ati nini.
Mm.
Mnasikia?
Mm.
Hatutaki kukaa hivi kesho tusikie ati unajua nilikuwa na 200. Sasa saa hii uko tu na mapanadol extra tu ndo uko hapo, tumejaza tu mapanadol extra. Hizo ndo vitu zenye hatutaki kuona kesho na health muhimu, health.
Eh, bana,
Your health, it matters a lot than money.
wewe unaogopa testing ya hosi kuliko hii ingine.
Bana, unaogopa testing ya OC. Hata kwanza tunaogopa testing ya OC kuliko rent.
Bas.
Mzee. Kupimwa HIV mzee.
Mm.
Unaiogopa kuliko rent mzee.
Unaonanga ni kama maisha yako ishafika mwisho bana.
Jo.
Mm.
Buda unaenda hivi kupimwa HIV msee. Unashtuka msee, kumbe ni kagasu kalikuwa kamejaa kwa tumbo. Mzee usake juu. Unajua baridi ya kwenda kupimwa HIV bana.
Unapatikana uko na positive unashangaa utaanzia wapi?
Baridi ya kupima HIV.
Unashangaa utaanzia where, umalizie where.
Na maugonjwa tu zingine. Najua tukiongelea health, maugonjwa ni mingi ziko huku nje watu wangu.
Alafu mandume msidandie kila mahali kaubwa koko.
Jo. Mtagenya.
Bana. Kuna waterfalls. Na si 14 falls.
Kuna waterfalls msee.
Kuna waterfalls.
Jo, kuna waterfalls msee huku nje.
Haya.
Sitake jua. Simeona juzi venye kumekuwa.
Kwenye merada ni rada.
Wenye wamerada mirada.
Kawaja rada.
Umeona?
Bafa kukwenda.
Jo. Unapata msee ni ako na tenda ya 1 million lakini ameanza ku lose weight. Ameanza ku lose weight mzee.
Na kona pesa.
Jo. Ama ule mzee wa estate anaweza deadlift lakini bado anakula fries daily. Kazi ni kukula tu fries daily.
Machipo.
Jo.
Makebab. Unakumbuka nikikwambia tu na kunaangalia chakula na kula. Unaweza penda vitu za mafuta, ukule vitu za mafuta, ikulete shida, ukongo unashikwa na kiatataka.
By the way, unajua hata mzee unaanzanga kupoteza weight na unakupoteza weight na si juu ati ya juu ya ukuli, juu ya diet, unapata labda ni juu ya maugonjwa kama BP, si ndio?
Jua ukuli ama jua nini. Kiruma unakula bado, na bado kiruma bado unakula, unaona?
Stress, ulcers, vitu ni mingi bana.
Ulcers. Naona kama mtu ulcers hafai kula vitu kama maragwe. Unaona
Kuna vitu za gas.
vitu za gas tuseme, masukuma manini, hadi pilipili hauko advice.
Vitu za gas, msee we. Masukuma, hizo zote ziko na gas.
Sasa vitu kaa hizo hizo kupeleka mrama.
By the way, hivyo nikisikia nimeisha gas nikule tu sukuma.
Ai, usikule sumu ujiumize brav juu wewe uko na ulcer.
Nikisikia nimeisha gas.
Zi, ukisikia umeisha gas kunywa maji.
No. No, nitakunywa maji maji kwa wingi manze.
Kunywa maji. Bana.
Jo.
But unajuanga maji inakuanga the best medicine kwa kila kitu. Maji na fruits. Sana sana pia fruits.
Jo.
Pia fruits zi kutibu. Zina smoothen hadi your skin.
Jo.
Si vitu za ki west side. Ni vitu reality.
Jo. Jo, mi kitu yenye naweza ambia mabro huko nje. Buda. Pesa ni ya leo, lakini afya ni ya kesho manze.
Ya kesho.
Hapo hivi nje wasee watambui ama uko na range, ama sijui uko na oxygen tank, ama ploti.
Ama ploti, ama ploti.
Huko nje wasee watambui hizo vitu zote.
Kila mtu ako shughuli yake. Ndio unaambiwa life is short.
Jo, kwa hivyo afya yako, jo, life ni short lakini yangu ni toja. Na cheki.
Ah, yako ni toja.
Sitaki jua. Jo.
Ka yako ni toja, yangu ni skinny jeans.
Jo. Jo, na alafu stress mpungu.
Tupunguze stress.
Si ndio watu wapunguze stress na walale fiti.
New point ya kupunguza stress tulisema nini? Stimulants kwa wingi.
Stimulant siku zote, halo. Stimulant siku zote.
Siku zote.
Hiyo side hiyo. Hiyo ni stimulant, hakuna kitu kingine. Na wase walale sana.
Bas.
Wase walale sana lakini wasizembe.
Na ukule fiti.
Kukula nao kula fiti, zoezi.
Lakini usikule kila kitu.
Zoezi pia ni health.
Kuwa choosy.
Kukula kila kitu, kuwa choosy. Mi hukuwa choosy.
Ukiamua kula kila kitu, zingine zitakuharibikia, uanze kukulilia.
Usiamue kufanya husband duties na mjafanya harusi. Usiamue kufanya husband duties na mjafanya harusi wewe.
Hamjafanya harusi.
Wewe saa hii concentrate na maisha yako. Health muhimu.
Msipange honeymoon na mjaenda nature walk.
Na tulisema mtumie CD na si CD ya DJ Afro ama compact disc.
Siku zote.
Haijalishi ama utawatrust ama utakuwa sure. We jua tu pali huko.
Hadi siku hizi sure si sure. Blessed.
Siku zote bana, wakumaliza amalize.
Siku hizi sure si sure. Haya. Mimi nikimalizia venye tumesema hakuna kula kila kitu.
Kuwachuzi.
Kuna zile zingine unafaa una nini?
Na avoid.
Una avoid bana.
Avoid those people.
Avoid those foods.
Jo, avoid kule kila kitu. Muhimu.
Chakula unajua ni gani tunaongelea. Nyi watu wa weather of two.
Watu wa
Tutakugongeana. Leo kuna baridi, wewe vaa sweta na ukunywe kahawa moto.
Ndio, sasa tunapiga luku ya mwili, pesa baadaye.
Sasa baadaye.
Do baadaye. Sasa luku ya mwili, Luku ya mwili.
Luku ya mwili.
Hello.
Your health.
MABOYZ.
Everything.
MABOYZ siku Siku zote.
zote.